Habari mpenzi mtazamaji wa TZW TV, karibu kwenye habari. Takribani watu 48 wamefariki dunia baada ya lori la mafuta kulipuka muda mfupi baada ya kugongana na gari lingine kaskazini mwa Nigeria. Kulingana na mamlaka nchini humo, lori hilo la mafuta liligongana eneo la Agaie kaskazini kati mwa jimbo la Niger nchini humo na lori lingine lililokuwa limebeba wasafiri na ng'ombe. 50 kati yao waliteketezwa wakiwa hai. Shirika la usimamizi wa dharura la jimbo la Niger limesema magari mengine kadhaa yalihusika katika ajali hiyo. Abdullahi Baba Arabu, mkurugenzi mkuu wa usimamizi wa dharura wa jimbo la Nigeria nchini humo, alionyesha kuwa waathirika wengi walikuwa wameteketea. Gavana wa jimbo hilo Mohamed Bago aliwataka madereva kuchukua tahadhari ya kuzingatia kanuni za barabarani ili kuzuia majanga yanayotokea. Ajali mbaya za barabarani zinazohusisha magari ya mafuta hutokea mara kwa mara nchini Nigeria, huku ajali 1531 zikirekodiwa mwaka 2020 pekee na kusababisha vifo vya watu 535 na wengine 1142 kujeruhiwa, kulingana na Kikosi cha Taifa cha Usalama Barabarani. Kampuni ya mafuta inayomilikiwa na serikali ya Nigeria, NNPC Limited, hivi karibuni ilitekeleza ongezeko kubwa la bei la petroli kwa asilimia 39 na kuashiria ongezeko la pili kubwa zaidi ya mwaka mmoja. Hata hivyo, licha ya marekebisho hayo, uhaba wa mafuta unaendelea kushuhudiwa. Foleni ndefu za magari zinaonekana katika miji mikubwa na miji kote nchini. Hii ni TZW TV na mimi ni Eric Evaristi. Mtazamaji, endelea kusubscribe channel yetu ya TanzaniaWeb TV ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi.